Naangalia wazazi wetu ambao wanajivunia na ndoa miaka 50, 30, lakini ni ndoa za aina gani? Wametulea sisi vipi? Tumeathirika vipi na mahusiano na maisha ya wazazi wetu? Mama, unajua baba yako huna maamuzi nayo, ni chaguo la mamako, lakini baba wa watoto wako ni maamuzi yako. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi sahihi, na huyo ni mtu ambaye huwezi kuepukana naye kwa maisha yako yote. Kwa hiyo ni decision, ni maamuzi muhimu sana, lakini tunachukulia kama fashion tu, tunachukulia kama pressure, lazima uolewe, muda umefika. Tunaangalia harusi, hatuangalii sana ndoa na nini athari yake. Na ndio maana ukikuta vijana sasa hivi hawana interest sana, kwa sababu ukiangalia niolewe au nioe ili iweje. Kwa hiyo binafsi na siipingi ndoa. Mimi akitokea mtu anayeniridhi huenda nikaolewa tena. You never.
Hey guys, karibuni tena hapa kwenye Jiongeza Podcast. Kama kawaida ni mimi host wako Cynthia. Natumaini umeuanza mwaka wako vizuri and so far malengo yako yanaenda vizuri. So, leo hapa kwenye Jiongeza Podcast nitakuwa na rafiki yangu Sabra. Pia anajulikana kwenye social media kama Malkia wa Nasaha. Utakuwa labda umeshamuona, utakuwa labda tayari unamfollow kwenye social media, lakini leo atakuwepo hapa kuongea kwa muda mrefu kuhusu mambo mbalimbali kuhusu sisi wanawake na ushauri anaowapa wanawake. Tutaongelea vitu vingi ambavyo vitaweza kumsaidia mwanamke kutoka ngazi moja kwenda nyingine, kwenye biashara, kwenye maisha, kwenye familia, kwenye jamii. Tutaongelea kuhusu mwanamke, ni vitu gani vya kufanya ili ujipende we mwenyewe, ujithamini we mwenyewe. So Miss Sabra ndo anaotufungulia huu mwaka mpya wa 2025. Kipindi cha kwanza kabisa niko na Miss Sabra. I'm so excited kwa sababu natumaini na wewe utaenjoy pia maongezi yetu ya leo, na kama una maswali tafadhali naomba uache hapo chini kwenye comments. Pia kama utapenda nimrudishe Sabra labda huko mbeleni kwa sababu una maswali mbalimbali ama utapenda aongelee vitu mbalimbali, basi pia naomba uache comment hapo chini. Kama utaipenda hii video, naomba ushare kwenye social media zako, haswa your WhatsApp groups. So kama ni mara yako ya kwanza kunijoin hapa kwenye Jiongeza Podcast, karibu sana na asante sana kwa support yako. Natumaini utaweza kukaa mpaka mwisho wa kipindi na kujifunza at least jambo moja ama mawili. Pia kwa wale my loyal followers and supporters, thank you so much for your genuine support. Kama kawaida tuko pamoja na natumaini pia wewe utaweza kuenjoy conversation yetu ya leo. Karibuni tumsikilize Miss Sabra. Nashukuru sana Bi Sabra kwa kunijoin hapa kwenye Jiongeze Podcast. Sijui nani ambaye hakujui. Na kama uko mtandaoni, Bi Sabra anajulikana pia kama Malkia wa Nasaha. Leo yuko na mimi hapa kwenye Jiongeze Podcast na atatupa nasaha, kama zile anazotoaga kwenye mtandao. Lakini kitu ninachopendea kuhusu leo, tunapata muda wako haswa wa kuongea na wewe, kukuuliza maswali, kukujua zaidi, kukuelewa zaidi katika vitu ambavyo unasimamia kama mwanamke. Na nataka niongelee kabisa agenda ya leo itakuwaje, ni vitu gani vya kutegemea kwamba tutaviongelea siku ya leo na Bi Sabra ataweza kuvikava vizuri. So tutagusia juu ya ndoa na mapenzi, na hii itawahusu wale walioko kwenye ndoa, wanaotarajia kutoka kwenye ndoa, ambao wameshatoka kwenye ndoa, wanaotarajia kuingia kwenye ndoa na wenye hamu ya kuwa kwenye ndoa. Pia tutaongelea juu ya fitna, fitna katika jamii yetu, fitna kwenye familia na ndugu zetu, fitna makazini. Pia utajuaje nani ni rafiki yako wa kweli? Now, kitu kingine cha mwisho tutakachoongelea ni jinsi ya kujitambua kama mwanamke, kujiamini na kujifahamu. So kabla hatujaenda mbali, naomba nikupe dakika chache za kujiintroduce and then tutaingia kwenye maongezi yetu.
Asante sana. Kwanza mimi nimefurahi sana kwa pamoja nawe, unajua tumekutana na nafurahia sana unachokifanya pia wewe kwa wanawake katika jamii na mambo ambayo unazungumzia. Kwa hiyo kwa jina naitwa Sabra Machano na ni mwanaharakati, yani na nafasi nyingi, lakini leo nimekuja hapa kama ni mwanaharakati. Mimi ni mama, mimi ni mwanamke ambaye anapambania maendeleo, na tunu yangu ya thamani, jambo langu la msingi sana ninachokizungumzia, ninachokipambania ni kuhakikisha wanawake wanajielewa, wanapata uhuru wa kifedha ili kuweza kujikwamua katika maisha yao, kupambania ndoto zao na kuweza kuishi maisha ambayo yana heshima, yana huruma. Na kwa maana hiyo, kwa kupitia zaidi mitandao ya kijamii nimekuwa nazungumzia mambo tofauti ambayo katika jamii yetu yako ni mengi, na yote ni kumwachia huru mwanamke kisaikolojia, kimoyo, kihisia, ili kila mtu aishi vile ambavyo yeye anaona ni sawa. Hiyo ni kitu ambacho mimi ni nakipambania kwa sasa hivi, lakini vile vile mimi ni mchumi. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi, nimesomea University of Dar es Salaam, nimesoma University of Manchester, sasa hivi naendelea na hiyo PhD sikuisha. Nafanya kazi ninayoifanya pia ni naifanyia research kwa ajili ya kufanya kitu cha kisayansi. Kwa hiyo haya maneno ninayozungumza yanakuwa sio tu maneno, bali ni kitu ambacho nakitegemea baadaye kuja kupublish. Na ni mtu ambaye naamini kwamba sisi ni matajiri kama nchi, kama Tanzania, kama wanawake, kila mtu anaweza kuishi maisha vile anavyotaraji. Kwa hiyo maisha yangu mimi nayachukulia kama safari, na naamini Mungu amenipa kipawa cha kuweza kuzizungumzia safari za watu wengine, mafunzo na mambo ambayo kikawaida katika jamii yetu hatujazoea kumuona mwanamke anasimama anayazungumzia. Kwa hiyo mimi nafanya hivyo, na kama unavyojua, na wengi wamekuwa wana relate na yale ambayo nayazungumzia. Kwa hiyo ndo sasa hivi nivyo nitasema ni mwanaharakati.
Asante sana kwa hiyo introduction nzuri sana. Swali la kwanza kabisa nalotaka nikuulize, so kama mfano ungekuwa huku nje, wangeweza ku okay, and I could be wrong, ila wangeweza kukudefine wewe kama ni feminist. Je, wewe unajiweka kwenye kundi hilo?
Yeah, mimi ni feminist kwa sababu feminist kwa ninavyoielewa mimi ni mtu ambaye anaaminia haki sawa kwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo naamini kwamba of course tumeumbwa tofauti, hilo nakubali, tuko tofauti, lakini kwenye upatikanaji wa haki, kwenye upatikanaji wa fursa, naamini jinsia ya mtu isiwe ndo kigezo kikuu cha kupatikana kwa haki au wajibu au mtu kupambania maisha yake.
Labda tukianza kwa kugusia, kuna video zako ambazo nilikuwa nimeona, yani hizi reels ulikuwa umetengeneza na ukawa unaongelea kuhusu mwanamke, haswa kuhusu mambo ya ndoa na ni jinsi gani mwanamke hujitambue kwenye ndoa. Hujaolewa kuwa tu pale kumserve mwanaume, ila uko pale na wewe kuweza kuyaenjoy maisha na wewe kuweza kujitambua wewe mwenyewe na kujiamini na wewe pia kuwa na furaha katika ndoa. The whole point ni kwamba tunataka hii iwe very relevant, i resonate na watu, si ndio? Haya maongezi yote, na sisi kama wanawake kuna vitu vingi sana ambavyo wewe unaweza ukaviongelea kama mwanamke shujaa na vikaweza kuwagusa watu wengi in different levels. Kama nilivyosema, whether uko kwenye ndoa ama hauko kwenye ndoa, nadhani unaweza ukatuambia kwamba unapoongelea kwamba mwanamke ajitambue anapokuwa kwenye ndoa, watu wengine wanaweza wakasema, oh Sabra, labda ni kwa sababu wewe labda ndoa yako haikufanikiwa na umetoka huko na majonzi yako na mahasira yako ulivyotritiwa, sasa umekuja kwenye jamii unajaribu kuwa positive, lakini kuna wale ambao bado wako kwenye ndoa na labda as a Muslim woman wanaweza wakasema vitu vingine unavyoongea saa nyingine ni kama vile unawafanya watu ile, yani wawe wasione ndoa kama ni kitu cha ubora sana ama kitu kikubwa. Yani badala ya wanawake kuwa submissive, unawafanya wanawake wawe too strong. Umeshanielewa ninachojaribu kusema? Kwa hiyo hilo unaweza ukaliongeleaje? Ni kwamba umetoka kwenye ndoa, wewe ya kwako hayakwenda vizuri, sasa labda unatafuta watu wengine wa kuwavuta nje kwa kuwafanya wajitambue wenyewe. Umeshanielewa eh? Lakini unasemaje jinsi ya kubalance kwamba ukiwa kwenye ndoa haya ni mambo ambayo ni mazuri kwenye ndoa, lakini pia kwa nini wewe kama mwanamke inabidi ujitambue?
Yeah. Kwanza nianze kwa kusema kwa nini ndoa ni jambo la msingi na linazungumzwa sana katika jambo ambalo linaweza kupeleka, kutengeneza, kuharibu mustakabali wako wa maisha ni mwenza wako ambaye unaamua kufanya naye maisha. Hiyo ndio muhimu. Yaani ndoa inaathiri kila aspect ya maisha yako. Kila namna maisha yako, basi ndoa yako itaathiri. Ndoa yako inaathiri furaha yako, ndoa yako itaathiri watoto wako, ndoa yako itaathiri future yako, itaathiri kazi yako, itaathiri furaha yako, yaani kila kitu chako, kwa sababu yule ni mtu ambaye umemchagua uishi naye katika maisha kwa hali na mali, kimwili, kiroho. Kwa hiyo huo ndio uzito wa ndoa, na hilo mimi ninalielewa sana. Kweli kumekuwa na watu wengi ambao wanadhani kwamba ninayoyazungumza ni kwa sababu mimi amenishinda. Na mimi hapo wanaambia jamani, kocha haingii kwenye mchezo. Kocha anachezesha. Unajua kocha sio lazima awe anacheza mpira kuwa kocha mzuri. Unaweza kuwa we mwenyewe Uliwahi kucheza vizuri au ukafanya vizuri au kuna changamoto, na hamna mtu mzuri kama yule mtu ambaye amepitia changamoto. Kwa sababu mimi kwenye changamoto na kuwa na washtua wanawake, wanaume kwamba jamani, katika hii tunakokwenda, ikiwa 1 2 3, basi hilo linakuwa sio sawa na unaweza kuomba msaada. Na ikiwa hivi, ukiwa una furaha, jamani, sisi hata hatuhitaji kufundishwa furaha. Kila mtu kwenye furaha anajua namna ya kuishi. Nimejikita zaidi kwenye changamoto za ndoa kwa sababu ndio sehemu ambazo hazizungumziwi vya kutosha. Na ikiwa mtu atasikiliza au atazingatia yale ambayo unayasema, basi naamini utakuwa na maisha ya furaha, kwa sababu mimi ninachokipambania ni heshima, thamani, kujielewa, kupambania, kuhurumiana. Maana sisi wenyewe tumekuwa tunaambiwa nini maana ya mapenzi? Mapenzi ni kuoneana huruma. Kwa hiyo nilichokiona mimi katika ndoa nyingi, katika maisha tunayokwenda, hatuhurumiani. Na katika kukosa huruma kule ni kwamba mwanamke amebeba mzigo mkubwa wa kifamilia, lakini thamani na heshima yake kila siku zikenda inazidi kushuka. Uko kwenu mtasema kuna invisible work. Kwa hiyo wanawake wanafanya, yani laiti kama mama yule anaenda, yani angekuwa hayupo, ingebidi mlipe mlezi childcare, inabidi ulipe mpishi, inabidi ulipe msafishaji, inabidi ulipe sijui mtu, yani anafanya mambo mingi ambayo hayalipi, lakini kwa vile anafanya mwanamke hayathaminiki. Kwa hiyo na katika jamii yetu ambayo ina mfumo dume zaidi, kwa hiyo wanawake wamekuwa wanaumia zaidi. Alafu na kubwa unasikia subra, subiri. Utasubiri kukiwa kuna mtihani, huwezi kumsubiria mtu na tabia mbaya. Kwa hiyo hatuna, na nimeona kwamba hatuna sehemu salama za watu kujadili changamoto zao kabla hazijafika. Ndio maana mimi sishauri mtu toka kwenye ndoa. Mimi mara nyingi ukiangalia video zangu ni jitathmini, we uko wapi, unakwenda wapi, unakwenda vipi, na je, ukiendelea hivyo hivyo utafika? Kwa sababu mimi kubwa, unajua, inaangalia wazazi wetu ambao wanajivunia ndoa miaka 50, 30, lakini ni ndoa za aina gani? Wametulea sisi vipi? Tumeathirika vipi na mahusiano na maisha ya wazazi wetu? Mama, unajua baba yako huna maamuzi nayo, ni chaguo la mamako, lakini baba wa watoto wako ni maamuzi yako. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi sahihi, na huyo ni mtu ambaye huwezi kuepukana naye kwa maisha yako yote. Kwa hiyo ni decision, ni maamuzi muhimu sana, lakini tunachukulia kama fashion tu, tunachukulia kama pressure, lazima uolewe, muda umefika. Tunaangalia harusi, hatuangalii sana ndoa na nini athari yake. Na ndio maana ukikuta vijana sasa hivi hawana interest sana, kwa sababu ukiangalia niolewe au nioe ili iweje. Kwa hiyo binafsi na siipingi ndoa. Mimi akitokea mtu anayeniridhi huenda nikaolewa tena, you never know. Lakini vile vile katika kikubwa ninachokizungumza mimi sikubaliani na ile mila zetu na tamaduni zetu za kumng'ang'ania mwanamke astahimili, astahimili maudhi, astahimili vurugu, astahimili kuumizwa, astahimili hahudumiwi, alafu unausha yote, alafu mtu wenyewe ana mapenzi, ana huruma, kaka kama polo la misumari ukibeba unaliburuta linakuumiza, like litue. So na ndio maana unakuta wanawake wengi mfano, na hichi kitu ambacho ndio kinakuja pia kwenye ndoa, tuna focus zaidi kwenye mapenzi katika ndoa, mapenzi kwa mume, lakini mapenzi binafsi, mapenzi yako wewe mwenyewe, kwa sababu ile ndio standard yako ya katika kuingia katika mahusiano. Ni kitu ambacho wanawake wengi wanajiuliza, kwani Sabra, nini maana kujipenda? Hasa nikijipenda ili iweje? Kujipenda ndo nini? Mbona mie hiyo sijui? Mie si shampa yote, kwa nini? Wewe unakuta tuna resentment, ndoa nyingi zina resentment. Sasa wakisikiliza video zangu, mtu anajikuta kama nimemtaja yeye, kwa hiyo ana feel attacked. Kwa hiyo tena hapo ndo of course kuna watu ambao wanaambiwa ukisikiliza video za Sabra Machano ndo talaka yako. Usimsikilize Sabra Machano, kazi yake kuharibu ndoa. Nishaletewa vitisho niache hizo video au whatever. Kuna watu ambao wanakuwa threatened, lakini walio wengi sasa hivi, wanawake wengi wamekuwa wanapata uelewa, wanaamka, ambacho hicho ndicho watu wanachokiogopa, kwa sababu mwanamke akijua haki yake, akijua wajibu wake, kuna vitu hawezi kukubali, hawezi kutolerate. Na hiyo ndio wanaume wale ambao hawataki kutimiza wajibu wao na majukumu yao, ndicho wanachokiogopa. Kwa hiyo mimi kubwa langu ni kuanza mazungumzo, kwa sababu mimi si ni video, maamuzi ni yako. Unaweza ukasikiliza video yangu ukasema asisumbue mwanamke aende zake. Unaweza ukasikiliza ukasema da, amezungumza kitu cha maana. Kwa hiyo mimi nasaidia watu kujiuliza maswali na kupata sehemu salama ya kuweza kujadili mambo yetu.
Nimependa ulivyoliongelea hilo kwa sababu it's true. Mtu ambaye hajitambui ama pale usipojua kitu unakuwa muoga. Ukija ukikisikia kikiresonate na wewe ndo uoga unakuja tena zaidi, kwa sababu ama huyu hayuko na mtu ameachika kwenye ndoa, amepata talaka, Lakini yuko huko anaongelea vitu kabisa vinavyonigusa mimi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba na mimi nitoke kwenye hii ndoa, ama ndo hapo mtu anaanza kuwa na mawazo mbalimbali na vitu vile vinaweza vikatokea. Sabra kanifundisha kitu, ama Sabra ni mbaya, anafanya watu wa question ndoa zao, alafu matokeo yake waanze kupata matatizo kwenye ndoa yao, kwa sababu wana question sana kuhusu ndoa zao mpaka labda wanaweza wakapata talaka. Lakini nilikuwa nataka nikwambie hivi, unadhani kwamba wanawake wengi labda wanapata tabu kwenye ndoa? Nimependa ulivyoongelea kuhusu wazazi wetu. Wazazi wetu, yani toka zamani culture zetu sisi watu wanapendana, lakini kupendana kuko kupendana kwa aina gani? Ndio hivyo unaona labda baba hamtreat mama vizuri, baba anakuwa mkali sana, mama kazi zake ni za nyumbani tu. Lakini sasa kuna ile part kwamba huku wanasemaga kwamba as a woman and a man unaoa na kuolewa kutokana na wazazi wako walivyo. Yani you end up picking a partner ambaye amefanana na mzazi wako. Kama mtoto wa kike unajikuta una pick partner ambaye amefanana na baba yako, ana tabia za kama baba yako. Na kama ni mtoto wa kiume una pick partner ambaye ana tabia kama za mama yako. Na wewe ukasema kwamba ni vizuri kujitambua, kujifahamu, kujipenda. Well, tunapokuwa kwenye familia zetu hatufundishwi vitu. At least wengi hawafundishwi jinsi ya kujipenda, hawaoni mapenzi kwenye ndoa. At least tena watu wa pwani wanaweza, watu wa bara wanaweza wakasema watu wa pwani actually wanaonyesha mapenzi zaidi. Yani kuna mapenzi fulani pia pwani. Ya kumlea sana mwanamume na kuwa pale kwa ajili ya mwanaume. Whereas watu wa bara wengi labda wanaweza wakawa hawana hiyo, kwa sababu sisi makabila na nini, kutokana na makabila na nini na nini na culture za bara. Wewe unachosema ni kwamba watu wajifahamu, lakini tunapokuwa kama wasichana na wavulana hatujaona mifano mizuri kwenye familia zetu, or at least watu wengi hawajaona mifano mizuri kwenye familia zao. How do we break that? Ama unadhani kutokana na social media na teknolojia na nini, watoto sasa hivi wanaanza kujifunza tofauti na labda ndoa zao zitakuwa better huko mbeleni? Lakini tukisema tuendelee na mifumo yetu ilivyo na culture zetu zilivyo, kusema kweli tunarithi vitu ambavyo hata wazazi wetu walikuwa hawajui na wao wamevirithi hivyo hivyo. Yani ni mtu unaenda unaolewa, muda umefika kuolewa unaolewa, muda umefika kuoa unaoa. Kwa nini unaoa? We, muda umefika. I don't know. Huyu msichana naona kama tutaendana, ni mke mzuri, ni mkimya, lakini hujui tabia yake, humjui vizuri, hamjuani vizuri. Mwanaume kazi yake yeye anavyojua ni kwamba yeye anatakiwa tu kuprovide, mapenzi hajui. Ndio maana mimi naona watu wengi wanatoka nje, kwa sababu unakuta mtu anaelewana zaidi na mchepuko, wanakaa wanaongea,
Haramu tamu.
anatoa zaidi mapenzi kwa mchepuko, kwa sababu unajua mnapokaa mnaongea mnaelewana, mnakuwa na upendo zaidi. Umeelewa? Sasa sijui wewe unaliongeleaje hilo, kwa sababu hizi ni culture zetu kwamba hatujafundishwa hivi vitu toka tuko wadogo. Sasa tutakurupukaje tu tukiwa kwenye ndoa tuanze kuvijua hivi?
Unajua hilo sasa hivi kumekuwa changamoto kubwa kama ulivyosema, yani hujakosea kabisa. Ndoa vijana wengi hawazitaki, na wale ambao wanaingia kwenye ndoa zinavunjika haraka, hazidumu ile ya muda mrefu, ama watu wanakuwa hawaingii kwa vigezo vilivyo sahihi, au hujachagua mtu sahihi, au kuna changamoto. Na kwenye kuachana, unajua tena kwenye kuachana kuna mambo mengi na mitihani inakuwa mingi, na hata katika kazi zangu mimi nimekuta watoto wengi ambao wanapata janga la udhalilishaji, basi wengi wanatoka katika ndoa zilizovunjika, kwa sababu mama na yake baba na yake wana stress, mtoto anashindwa kupata, anapata uangalizi mzuri. Lakini kwenye ndoa sasa hivi wanajaribu kufanya mafunzo. Mimi nashukuru, unajua huwezi unajua moja kwa moja usione athari, lakini sasa hivi kumekuwa kuna mafunzo ya ndoa, watu wanapewa kabla ya kuingia, kwa sababu sisi kidini yetu tunaambia mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Mwanamke anaolewa kwa uzuri wake, kwa hiyo kumuoa mwanamke kwa sababu mzuri ni sawa. Mwanamke anaolewa kwa familia yake, kwa hiyo damu yake, nasabu yake. Mwanamke anaolewa kwa mali yake, kwa hiyo kuwa na mali ni mtu mzuri wa kuoa. Lakini mwanamke alibora ni mwanamke anaolewa kwa dini na tabia zake. Hiyo ndo that is naambua, hii ndo best recipe ya ndoa itakayodumu. Ni mtu ambayo mkikutana watu ambao mna tabia nzuri, mna dini, mna imani, kwa hiyo mnaweza kudumu zaidi, kwa sababu wanasema uzuri unaweza ukawa mtu mzima, uzuri ukapotea, mali unaweza ukafilisika, familia damu inachanganyika.
Naomba nikukate kidogo.
Tunafahamu?
Hapo uliposema tabia nzuri, wewe Sabra unaelewa kabisa. Mimi kama mwanaume ananichumbia, let's say ni marafiki, I'm going to be acting to the best of my abilities na kuonyesha kwamba I'm this beautiful woman, nina tabia nzuri sana. The minute tunaingia ndani, kwa hiyo Mimi tukianza kuongeleaga kwamba tabia, I really think, I don't know.
Tabia unajua, sikiliza, tunarudi kwanza formula ya ndoa. Wahenga wamesema ndoa ni kutia mkono
Sijui baby.
sikizani.
Ehe.
Ndoa kutia mkono kizani, unaweza ukaokoa mwenzangu koroma, tafuta nazi upata koroma, ili mradi hakuna guarantee. Kama maisha yalivyo, hakuna guarantee. Na ndio maana tunasema kwamba Mwenyezi Mungu anachukia talaka, lakini ameiweka kwa sababu ya kumuokoa mtu ambaye ameingia katika mahusiano sio sahihi kwake. Kwa hiyo lakini ikiwa ile due diligence inafanyika, unaweza ukamtambua mtu ukamuulizia whatever. Lakini kwa sasa hivi watu wanajua kujiekti, watu tunajua kudanganyana, watu wanajua kukuektia. Mtu akikutaka bwana we, anayekutaka hachoki, anayekutaka atakuektia, atakufanyia kila kitu, akishakupata tena akuone hakuna cha maana. Na ndio maana the power kabisa ya ndoa, sasa twende turudi, ni mwanamke. Mwanamke wewe ndo una power katika ndoa, sababu si umetongozwa, maamuzi yako kukubali na kukataa, maamuzi yako yule mtu kwa sababu kama yani mwanamke unaweza ukawa unatongozwa na watu 5, 10, 15, kuchagua sasa ndo pale ulichokuwa unakizungumza mwanzo kwamba zile conditioning, vile vitu ambavyo tulivyokuwa tunaviona subconsciously ndicho tunavyokichagua. Kama hujafanya kazi, mimi ni miongoni mwa watu kama hao. Like mimi naweza nathubutu nasema kwa sababu ile hata babangu namwambia, babangu he's a great father but he's a horrible husband, right? Na hivyo vitu vinaweza vikawa sawa kwa mtu.
Yeah.
Unajua katika kuna baba, kuna mume, kuna mtu. Mimi kila siku huambia watu kwamba katika mahusiano mna sehemu tatu. Kuna wewe mwenyewe, kuna nyinyi pamoja, alafu kuna kila mtu na kivyake. Yaani lazima hivi vitu tuvizingatie. Na kwenye ndoa ndio inapokuja changamoto. Kwa hiyo tusipoyazungumza, watu usipoyajadili, tusipowagutua hawa wenzetu watoto wadogo hawajaingia, ukawa kwa sababu yaliyopita hata uone umepata mfano gani wa ndoa, unaweza ukaamua ukafanya maamuzi tofauti, ukajiponyesha, ukafanya maamuzi tofauti. Unaweza si umezaliwa maskini, unaweza ukapambana ukawa una utajiri. Wewe unaweza umetoka katika nyumba ambayo haina mapenzi, lakini ukapambana ukajiweka sawa nafsi yako, ukapata mtu ambaye yuko vizuri na wewe. Kwa hiyo ni maamuzi. Kwa hiyo mimi mara nyingi nazungumza na mwanamke kwa sababu part kubwa ya ndoa, kufanikiwa kwa ndoa ni furaha ya mwanamke. Furaha ya mwanamke ndiyo determinant kubwa ya ndoa, ya watoto kukua kwao, ya furaha ya familia, kwa sababu tukumbuke mwanamke ndo atatengeneza sijui get togethers, ataunganisha familia, yeye ndo atalea mtoto, yeye atashughulika. Asilimia kubwa that mental part ya ndoa ya ile mingi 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 anafanya mwanamke. Mwanamume ana support, anasaidia, anatakiwa na yeye afanye, na yeye hopefully ana provide. Sasa unapokuwa sasa mwanamke ushafanya yote, alafu mwanamume yenyewe kamserereko anataka akugemee, alafu ati uwe submissive, alafu yani tunaweka mizigo mingi. Wanawake wana mambo mingi katika vifua vyao ambavyo ndio maana vinakuja baadaye. Kama juzi juzi kuna mwanamume alinipigia simu, imagine simu yangu ya biashara, lakini ananiambia samahani, najua biashara lakini na shida, manake mke wangu wa miaka 20 nampenda, nataka nimwache, mimi sitaki, siko tayari. And it was interesting. Me, I find it interesting ipata wanaume wakinipigia. And anaambia unataka uongee naye. Nikamwambia okay, mimi kwanza sifanyi, sina huduma ya kusema, I'm not licensed kutoa ushauri na nasaha katika ndoa kama hivyo, kwenye changamoto kama hivyo. Nikamwambia tafuta therapist, tafute kama kina Auntie Sadaka na wale ambao wako licensed wanafanya hizo kazi. Akaniambia lakini wewe ndo wanakusikiliza sana. Naambia asa, akaniambia naomba japo kwa ujuujuu unisikilize. And it was interesting. Anasema mke wangu tu sasa hivi ameamua tu hanitaki tena, anataka kuondoka. Nikamwambia haiwezekani mke wa miaka 20 unasema unamshughulikia vizuri, aamue tu kuondoka. Mna mwanamke anaondoka katika sehemu iliyo nzuri. Kwa hiyo nikamwambia hapa mimi na wewe hatuwezi kuongelea hichi kitu. Ndio maana nikakwambia utafute mtu mkae pamoja. Huwezi kujua wewe umefanya nini, kwa sababu mwanamke mpaka akaamua kutoka kwenye ndoa au akijiamua maamuzi sitaki, hiyo inakuwa tena haina mjadala, kwa sababu huyo kashastahimili, kashavurugwa, kashachoka, inakuwa ni ngumu sana mwanamke kurejea matapishi. Na kama atarudi basi atakuwa huyo hana pa kwenda tu. Lakini mwanamke aliyechoshwa kinafsi ni ngumu sana kurudi katika ndoa. Lakini wanaume walio wengi jamani, wakati wanawake tunalelewa kwenye malezi na makuzi kuithamini ndoa, kukuza ndoa, kuwaheshimu wanaume, wanaume wao sio mafunzo yao ya kuwatunza, kuwaenzi, kuwadekeza wake zao sio na kwa wapi. Alafu with social media maisha yanabadilika, mitandao, watu wanaangalia, wanaingia, wanaona vitu vingi, kuna unrealistic standards, kuna mambo mingi ambayo yanatokea kwenye hizi. Kwa hiyo unakuta amani, kitulizano, tutake tusitake, maisha I think kupata mwenza ambaye sahihi kwako, mi naweza naambia watu kwamba hiyo ni one of the best things in life. Na ukipata mwenza mbaya kwako, hey, atakuvuruga ujutie, utamani dunia isimame ushuke. Kwa hiyo it's very very important kujua kama hivyo unavyosema, wakati mtu anakuektia zile red flags, je, hichi kitu huyu muongo muongo, kwa sababu mfano kuna vitu unajiwekea. Mimi nawashauri wanawake mara nyingi, uwe unajiwekea, kuna hichi fulani mimi siwezi, kuna limit, hiki sichukui, hichi sikubali. Na pia mimi naambia watu, bora ubaya wa mwanzo, bora mwanamume akuone mkorofi mapema kuliko ukanyamaza ukanyamaza ukanyamaza, siku unakuja kusema una erupt, anakwambia ametokea wapi, mbona hafla? Kumbe umekaa unaumia, unaungulika, because mwanamke kama hivyo, na kama unabarikiwa na watoto, kama utapeleleza maumivu ya wazazi wetu wanawake yanatuangukia sisi watoto. Machangamoto ya ndoa, wanasema mafahari wawili wanapopigana zinazoumia ni nyasi, si ndio? Kwa hiyo wazee wakigombana, wakipambana, kukiwa hakuna amani, wanaoumia ni kile kizazi ambacho tunakitegemea ndio taifa letu, kile kizazi ambacho kwa starehe zetu tumewaleta duniani. So we owe them that life. And if you choose not to be in a relationship, mfano kama binafsi sasa hivi nimejiamua I want to be single, ni maamuzi ambayo watu wengi wanakushangaa, haiwezekani. Ndio unapoelewa kwamba thamani ya wanawake katika jamii yetu, haijalishi una kitu gani, kama huna mume, umeshindwa kukaa na mume, manake wewe mwanamke hujakamilika, utakuwa na mapungufu somewhere and you're like, yeah, inabidi nikae. Lakini ukiangalia you're like, ah, hawa watu wenyewe walivyo, ukiangalia mtu anakuja na kutongoza na shuo na mwambia hivi, mkeo unakuwa unamwambia maneno mazuri kama hayo, mimi mtu umaliza tu ushangaa kuzisumbua sana, hii screenshot nitamtumia mkeo, tulia. So like you said, ukiwa nje mtu hujampata, like I don't think we value ndoa enough, na hasa kwa upande wa wanaume. Na sasa hivi wanawake wanafanya kama vile wanaume wanavyofanya, ndio maana wanapiga makelele. Wao kutufanyia sisi ni sawa, wanataka tustahimili, lakini wao hawawezi kuchukua robo tu ya yale ambayo wao wanayafanya, and that is where the challenges zinapotokea tena, inakuwa sintofahamu zinakuwa nyingi.
So hapo hapo tena tukirudi Sabra though, tunarudi tena kwenye culture kwamba kama ulivyosema, kuolewa kwanza ukiwa umekaa kaa tu wanakwambia nunga yembe, si ndio?
Culture.
Ama hilo sio neno tena, nunga yembe. Yaani kwamba wewe vipi, mbona hamna mtu anaokutaka, mbona uolewe ukatuletea wajukuu, ukatuletea baraka. Yaani kuna ile kitu fulani kwenye hii jamii yetu, kwenye culture zetu ambazo zinamfanya mwanamke anakuwa ile, yani ana hofu. Kuolewa inakuwa ni kitu cha kwanza. Alafu mwanamke akipata mume, yani hata kama sio mume anamuelewa vizuri, yani sio kijana hata anamuelewa, hata sio mwanaume anamuelewa vizuri, yani yeye yuko tayari tu kuolewa kwa sababu kuna ile ni kama hali fulani unailetea familia yako, yani heshima fulani unailetea familia yako. Kwa hiyo watu wengi unakuta wanaolewa kwa ajili tu ya kuleta heshima. Sasa kitu kingine nilichokuwa nataka niseme ni kwamba Sabra, watu wengine wanaweza wakasema we Sabra uelewe tu, ni kwa sababu labda wewe una biashara yako, ni kwa sababu wewe ni mwanamke wa hali fulani, umesoma, unajiweza, unaweza kufanya mambo yako, unaweza kuongea nini na nini, huogopi mtu yoyote, yani umeshajizatiti. Lakini kuna watu wengine wanakwambia yani mimi nipate tu mume, hata niende nikajiwekeze mahali ili niweze kuwa na watoto, niweze kuwa na maisha fulani, na mimi niwe na maisha yangu, kwa sababu nikikaa tu huku nje, kwanza nakuwa mzigo kwenye familia yangu. Mimi mwenyewe peke yangu siwezi hata kukodisha mahali nikajikalia mwenyewe. Umeshanielewa? Yani culture, mimi nadhani culture zetu zinatu.
Na kuelewa, lakini yeah, unajua aha.
Halafu kitu ukiwa na matatizo kwenye familia, kwenye ndoa yako, wazazi wanakwambia he, wewe sio wa kwanza kuolewa, wewe hautakuwa wa mwisho kuolewa, wewe sio wa kwanza kuachika, wewe hautakuwa wa mwisho kuachika, lakini vumilia, wote tulivumilia. Lazima ujishushe kwa mume wako. Ndio maana mambo yanakushinda. Yaani wana assume tu ni kwamba hujajishusha ndio maana vitu vinakushinda. Hilo sijui unaongeleaje.
Unajua ndo kijamii, unajua ndoa inachukua sana sura ya culture kweli. Kila mtu na culture yake. Tunasema ndoa stara, si ndio? Ndoa ni vazi, ndoa ni nguo. Kweli wanawake mambo yenyewe, maisha yenyewe ndo haya haya. Unaweza ukakerwa na mwanaume lakini akiona ah, huyu ana mume, kuna heshima fulani kweli katika jamii yetu, hilo haliepukiki. Lakini ukiwa mwanamume sio sahihi, ndoa inakuwa sio stara, ndoa inakuwa idhara, inakuwa sasa yule mwanamume anakufanya unakuwa unaathirika, unachekwa, anakuvuruga, anakuumiza, lakini utaambiwa stahimili. Yaani mimi ninachokifanya mimi tu balance haya mazungumzo juu ya ndoa, tusikae tu tukadanganyana juu ya mazuri, tuseme pia na changamoto, tuseme kwamba ndoa ni kazi, ndoa inabidi uinvest, uwe unakaa, muwe mnatafuta muda wa kuzungumza, muwe mna malengo sawa, muwe yani kuna vitu vya kuzungumza kabla ndoa, kuangalia vipato vyenu vinaendaje, bills zitakwenda vipi, anaweza kukuhudumia vipi, maisha yako yatakuwa vipi, watoto mnategemea kule. Hivi vitu ni vya msingi, lakini kama unavyosema upo nyumbani ushakuwa, hebu leo ondoka. Ni kama vile watu wazee wanakutelekeza fulani hivi, alafu na mwanamume ndo anapokuwa kuheshimu, anakufanyia jeuri, anajua wewe utaenda wapi sasa. Na ndio maana unakuta kama nilivyozungumzia kuhusu Warrior Women kwamba wanawake wengi wanastahimili maudhi mazito, madhaliliko kwa sababu hawana means za kuweza kutoka. Kweli mimi naambiwa kweli, naambiwa mimi nawatia viburi wanawake kwa sababu wanajifanya sasa wanaelewa sijui haki zao wana nini, lakini ni haki ya kibinadamu. Sasa mtu akuudhi kwenye nyumba yako, hasa mtu wewe mtoto wa watu umemtoa kwao, umweke roho juu ili iweje? Pambana na hali yako, like sort out your own thing. Yani yule mke tuondoe, tuache ku glamorize kustahimili. Ndo unaposikia mtu sijui kajiua, mtu sijui kafanya vitu gani, tunashangaa matukio ya ajabu katika jamii. Kumbe mtu ana maumivu, mtu kakerwa, mtu sijui kafanya hivi. Kwa hiyo for me nataka tu balance ile mazuri ya ndoa na changamoto, na kumpa mtu nafasi ya kumsikiliza na kumwelewa, na tuwe wawazi vya kutosha, kwa sababu changamoto za ndoa watu hawawi wawazi. We unakuwa ndoa ya wazee wako, unaona washakuwa watu wazima, washakaa miaka, huwezi kujua baba yako alimpiga matukio gani, mama yako alifanya nini, hawakuhadithii. And so they glorify, wanayafanya kama ndo mazuri kwa na ndoa utapendwa. Kwa hiyo pia kuna imbalanced expectations katika ndoa. Kwa hiyo wanawake tunalelewa kwamba ukiona ukiingia kwenye ndoa sasa utapata heshima, wewe ndio utakuwa mwanamke, utawatambia, utafanyiwa harusi, utakuwa na mume, utakuwa tena umepata utamu, utakuwa utatoka wengine, utatoka shape. We have all these expectations. Wanaume wengi wanaingia kwenye ndoa, kutoka kuna mtu ambaye wakuhudumia, yani yupo papa mlezi atakuwa anafanya, like it's very unequal expectations kwa mwanamke na mwanamume wanapoingia katika ndoa, na hapo ndio mwanzo wa machangamoto mingi. Alafu sasa tunapokuwa hawajadili au hawapewi nyenzo na hatujakulia kuona vile vitu ndio tutambua kina sisi tuna midomo lakini ndo kazi ya mdomo, tukae kimya ili iweje, kwa sababu otherwise watu wanaumia sana. Mimi naambia kila siku, ukiwa una relate na video mbili tatu zangu, yani wewe una matatizo. Yani lazima ujitathmini vizuri, lazima ujitizame. Na kwa vile namna page yangu inavyokuwa ni indication kubwa kwamba watu wengi wana matatizo ambayo hawayazungumzi, kwa sababu mimi vile vitu sivitungi. Mimi zile video ninazofanya asilimia kubwa ni changamoto ambazo watu wananipa, nazifanyia research, naziangalia zikoje, alafu naitafutia namna ya kuipackage ile kutokana ili ieleweke katika jamii yangu na kwa wanawake kwa ujumla. Kwa hiyo ikiwa kila unayotoa mtu anaambia kama, kwa sababu kuna watu wengi ambao mimi umeniponya, mimi nilikuwa niko hivi lakini imetokea hivi. So mimi ukiona na kuharibia ndoa yako, uko na furaha yako, scroll. Mimi naambia kila siku achana na mimi, my video is not for you. Video yangu ni kwa ajili ya yule mwanamke ambaye yuko pale, hajui nini anafanya na changamoto, na vile vile ameingia mpya, kuepusha. Kwa hiyo mapema unajiambia mume wangu, mimi I want you to provide, unihudumie. Huwezi kunihudumia, tayari unajijua kwamba kwa sababu twende turudi, wewe hela zinavunja ndoa nyingi. Mimi naambia jamani, mapenzi huwezi ukalipa umeme kwa mapenzi, uongo uongo. Huwezi kulipa chakula kwa mapenzi, huwezi kulipa sijui school fee kwa mapenzi. Huwezi, kwa hiyo tuna glorify mapenzi wakati in essence ndoa ni kama it's a business entity, it's a business contract. Mnafanya hivi yaani kwa sababu kuna huduma, kuna gharama za kila siku za maisha mnafanya kwa pamoja. Kwa hiyo lazima tuwe tuna makubaliano. Sawa, mimi nitakupa heshima, mimi nitakuzalia. Yaani ndio maana naambia mimi, ndio maana wanakasirika kwa sababu mimi naambia nyinyi mnasema Waislamu, lakini mbona ndoa ya Kiislamu hamuiwezi? Kwa sababu katika Uislamu mfano mwanamke anatakiwa akikunyonyeshea mwanao umlipe, akikuzalia umlipe. Yeye kazi yake kukustarehesha, hatakiwi kupika, kupakua wala kufanya kitu. Kazi yake yeye ni kukustarehesha wewe na kukuzalia. Pesa yake ni yake mwenyewe, hatakiwi kuingiliwa. Na mimi huambia kila siku, mbona hilo mnakuwa hamlitaki? Mnataka hii. Kwa hapo ndio inapoingia culture. Kwa hiyo ngambia tutofautishe baina ya dini na culture. Tutofautishe na vitu ambavyo tumehalalisha ni sawa. Kwa vile tu wanawake wamekaa kimya haimaanishi kwamba hatumii. Na nikisema mimi naambia mimi nimesema. Ikiwa watu wano relate na yale ninayoyasema, maana yake lipo, lisemwalo lipo. Kwa hiyo I challenge the status quo ilivyo na kuondoa hii aibu. Unajua kila kitu kwetu aibu, eh? Kumsema mumeo msungo, una tatizo, kwani wangapi wana ndio kila mtu ana matatizo, lakini kila mtu ana roho yake.
Kila mtu ana moyo wake, kila mtu ana uwezo wake wa kuhimili. Kama wewe uliweza kuhimili kuvurugwa, tulia na mavurugo yako. Na ndio maana mimi nakuwa naambia ni wanawake ambao umeamua chochote atachokifanya mumeo, mwanamume umeamua chochote, basi tulia, vurugwa kwa amani, usitufanyie fujo. Lakini ikiwa hutaki kuvurugwa, ndio utakuwa unatafuta solutions, nini cha kufanya, nini cha kuchanganua. Kwa sababu ukishakuamua mimi I'm going to stay no matter what, basi mimi huambia sana wanawake kama wale kwamba basi tulia, find a way ya kupuuza, uendelee na maisha yako, hakuna anything you can do. Lakini kutaka sasa heshima, unataka hivi sasa, kuna vitu hivyo, lazima kuna vitu vingine upambanie. Alafu na vile vile wewe mzoea vya kunyonga kwa kuchinja haviwezi. Ushachagua jana dume ndio hivyo, pengine kakuektia, ushalichagua silo, ushaona kila unavyofanya, ushampa mapenzi, ushampa nini, sijui ushafanya, mwisho wa maisha yako kila siku unaamka asubuhi unajiuliza, tu meli jina yake lipo hapa, sijui itakuwaje leo. Ndio ile kuna mwenzangu mtu anakwambia mimi natamani sumu, unajua kuna wanawake wanakutafuta kwambia da, unajua Sabra sumu shilingi 500 tunatamani nimtilie kwenye msu wake tu huyo mpuuzi, mechoka. Like, and it's such a serious, they make it like a joke, lakini it's so serious. Halafu nadhani kitu kama hicho, na ndio maana mimi napata insights za watu wengi, kwa sababu watu wanakuwa wanajisikia huru wakiongea na mimi, wanajua I don't judge. I don't judge kwa sababu kila mtu yuko tofauti, kila mtu na mapito yake, kila mtu na alivyo, lakini haya ni majadiliano ambayo yana umuhimu ya kuyafika, kwa sababu ikiwa utayatatua, wewe hakuna raha kama kupata mwanamume anakupenda wewe. Wewe unajisikia eh? So unajua sisi tunasema ni kama mikono miwili inayoshana. Tunategemeana, tunahitajiana, twende turudi. Wate mtu anakuringishia, kakuhudumia, kakutunza na kubembeleza. So you morning baby, baby. We, mwanamke unajua unakuwa huna makunyanzi, unakuwa maisha unasikia raha. Lakini we mtu anakugeuza kama nini, mhafa kitunguu. Kila kati ankuliza tu. Alafu unataka mume wangu nimekupikia wapi? Sumu ya mapenzi maudhi. Maudhi, Asa, and they don't want to hear that. And so with social media, the beauty ni kwamba wanaume when they see changamoto za wanawake, unajua ukiingia kwenye comment section yangu, wakiona yale majadiliano wanajisuta, kwa sababu mimi simtaji mtu wala siwajui. Kwa hiyo wewe ukijishuku, wewe waambie badilika. Don't hate, don't hate the messenger. Wewe chukua message alafu wewe pambana na maisha yako.
Pambania hali yako. Sasa nilikuwa nataka nikwambie, umesema vitu vizuri sana.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilichoelewa unachosema ni kwamba jifunze zile red flags unazoziona mwanzoni kabisa unapokutana na mtu, ziwekee maanani. Kaa na mtu, ongea naye, hey, mimi naona vitu hivi sivipendi, hapa inakuwaje? Na nadhani tu wanawake tusio, hata ile ukiwa unachumbiana na mtu, watu wao wanaongea. Mara nyingi mimi naona watu tu unakuta wako kama mabubu, alafu unasikia wameoana, alafu akiingia ndani ya ndoa sasa ndo mambo yanaanza kutokea. Lakini unakuta mwanaume hamjui mwanamke, mwanamke hamjui mwanaume vizuri, kwa sababu wakati wanachumbiana wote walikuwa mabubu, kwa sababu anaona lazima aringe, awe mkimya, aonyeshe aibu. No, speak up. Speak up. Lakini kitu kingine nilichokuwa nataka kusema ni kwamba jamani, Sabra, Bi Sabra ameshasema sasa yuko available. Hey, kwa hiyo kama uko mwanaume na unajielewa na unaweza kumtunza,
Yani, I am single.
anayaelewa mapenzi. Kwa hiyo jitume, mwanaume jitume.
Yeah.
So we're going to move on into our next question. So the next question is kuongelea kuhusu fitna. So pia kwenye video zako nyingi sana unapenda kuwahimizaga watu kuelewa rafiki yako wa kweli ni nani, kwa sababu kuna fitna kwenye familia. Wale wale ambao ni ndugu zako wakikuona unaendelea mbele ama unafanya vizuri wanakuwa na fitna na wewe. Makazini kuna fitna, kila mahali kuna fitna. Sasa tufanyeje kama wanawake? Kwa sababu mara nyingi unapenda kuongelea sana wanawake na jinsi gani tupendane, tusaidiane, tuachane na mafitna. Wewe hilo neno fitna na tabia za fitna umeziona wapi haswa sana, na kwa nini unapenda kuziongelea sana? Ni mifano gani haya ambayo wewe unaiona na kujua kwamba wanawake tunashindwa kuendelea mbele kwa sababu ya fitna zetu?
Unajua fitna kiujumla tukitafsiri tutachukulia kama ile kuharibiana kwa maneno, kwa vitendo, kumnenea mtu uongo, kumharibia. Umesikia mwenzako hapa ametajwa kwa vizuri, kuna hili jambo linataka biashara yake, unakwenda unamwambia usiende kuchukua pale, biashara yake ile iko hivi hivi hivi, afu unajua ni uongo kabisa, basi tu haribika. Yaani kuna watu wanafurahi kuona maharibiko ya watu wengine. Mimi naambia ndo hao wachawi kasoro zana.
Kwa nini unadhani anakuwa yuko hivyo?
Sasa na ndo wako wengi.
Kwa nini? Yani ile inatokeaga na nini? Kutokana na nini? Ni mtu anazaliwa ama?
No, it's a toxic, unajua kila mtu anapitia magumu katika maisha. Kwa hiyo jinsi gani una process yale mazito yako ukaamua kukua katika maisha yako. Kwa hiyo kuna watu ambao watasema mimi nimepitia mazito na mimi nitakomoa watu, kama nilivyofanywa mimi nitafanyiwa wengine. Alafu kuna kina sisi ambao tunasema da, ili mimi nimefanyiwa limeniuma, sitaki mtu mwingine ambaye apitie. Kwa hiyo fitna ipo katika familia, tunaharibiana. Fitna inavunja ndoa, fitna inavunja familia, fitna italeta mkaraganyiko, fitna watu wanapigana kwenye kazi zinaweza zisiende, biashara zinaharibika. Na ndio maana sisi kama Waislamu tunaambiwa kwamba fitna, alfitnatu ashadu min alqatl, kwamba fitna ni mbaya kuliko kuua. Kuua hakuruhusiwi, kumuua binadamu, lakini unaambiwa fitna ni mbaya kuliko kuua, kwa sababu fitna inaweza ikamwathiri mtu maisha yake yote, asiweze kuja juu, alafu wewe ukaona ni jambo jepesi tu umelifanya. Kwa hiyo tunakuwa hatuna tools kutokana waliofitinishwa. Jamii yetu sio sehemu ambayo wanasikilizwa victims. Tunawaprotect wale wafitinishaji, kwa sababu mara nyingi ndio wanaonekana wa kweli, wanaonekana wa maana, yani wanajua namna ya kumanipulate situation. Kwa hiyo usipokuwa makini, na mimi nimeshapitia fitina nyingi sana, mambo mingi sana kwenye kazi, kwenye maisha, kwenye ndoa, yani nyingi. Ni almost sasa hivi imekuwa kama ni part ya maisha yetu. Kwa hiyo haiepukiki. Kwa hiyo ninachojifunza kwamba ninachowafundisha watu namna gani ya kujilinda, ndio zile ulikuwa unazizungumza, red flags ni zipi, green flags ni zipi. Haziko tu kwenye ndoa na nini mapenzi, lakini fitna ipo katika urafiki. Unaweza yule rafiki yako unaambiwa kikulacho kinguoni mwako, anajua mafanikio yako na unakuharibia, kwa sababu siku zote fitna inakwenda na mtu wa karibu. Fimbo ya mbali Waswahili wanasema haiui nyoka. Kwa hiyo unapozungumzia fitna, kwa sababu sasa hivi watu wengi hata hawajali, kwa sababu wanakuta bwana mimi, yani watu wanakuwa proud kumharibia mtu jambo kwa sababu una maumivu ndani yako. Mimi ndio maana nawaambia watu kila siku, mara nyingi mtu akikwambia jambo ambalo linakuwa sio kweli kwako, basi elewa hilo jambo ni la kweli kwake yeye. Ukiona mtu anakuambia huyu muongo kama nini, wakati wewe si muongo, jijue yeye ndo muongo. Yaani mara nyingi hawa watu wanakuwa they self prophesize, wanajisemea yale mambo ambayo ya wao wanawasingizia watu wengine. Sasa unapoteza muda ukaanza mie siko hivyo, hiyo sio kweli. Wewe yani ndio mambo ya mtu, wewe mtizame, huyu ndo kazi yake kuniharibia. Lazima uwe tunajitathmini. Unajua sisi hatupendi kujitathmini. Mimi napenda kuwashauri watu wengi kufanya vitu viwili kwa siku yako, maisha yako yanabadilika sana. Sababu mimi naulizwa sana, Sabra, wewe na vote unapitia, mbona kila siku unatabasamu, hujali, unavurugu, unafitinishwa, watu wote wamekutenga. Vitu viwili vikuu unafanya. Asubuhi napoamka na set intention kwa siku yangu ile. Leo nataka kufanya jambo fulani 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 fulani. Okay? Alafu nikitaka ni wakati nalala mwenyewe navuta usingizi na ndoto zangu na zalinacha na ziota, manake I like to think of positive things kabla ya kulala. Na kuwa naangalia katika siku yangu yale niliyoyapanga, mangapi yamefanikisha, mangapi sijafanikisha, wapi nimeharibu, wapi nimefanya sawa, wapi nifanya, kwa sababu ile self assessment ndipo tunapofeli. Mtu anakuvuruga. Kwa hiyo mimi mara nyingi mtu anayenifitini, mtu anayeniharibia, labda atachukua muda tumie kumjua, lakini nitakuwa najua jambo fulani limeharibika, nikikaa na mtu fulani kunakuwa hivi niko. Kwa hiyo so I'm always niko very aware. Kwa hiyo jambo kubwa la kujikinga na fitna, kujielewa uhalisia wako, kujithamini ulivyo na kuto kuhitaji validation. Yani usighururike na sifa za wanaokusifu, yani don't take the praise ukaijaza katika nafsi yako, wala usihuzunike na kashfa za wanaokashifu, wala don't get sad kuhusu kashfa na uongo. Ukiishi hivyo, maisha yanakuwa mepesi sana. Kwa hiyo mtu akikusifia you're like thank you, I appreciate it, lakini hulitii humu ukalijaza. Unalijua, you keep it. Kwa hiyo unafanya ile tunasema self validation. Maisha yangu ni vile mimi nilivyojiamua. Kwa hiyo wewe utajijua, utapambana. Lakini watu wengi sasa hawana that awareness. Sasa unakuta we mbaya, mimi si kama hivyo nasemwa mtumbo, muangalie yule na mtumbo wake unamning'inia, mbaya over, natia makucha. They always attack me and I'm like thank you for the engagement, I don't care, si hayo ni yako wewe, kwa hiyo mimi shida zangu ziko wapi? Lakini ilinichukua muda kufika kwenye kiwango hichi, na ndio maana nazungumzia na nawasaidia wengine kuelewa. Otherwise unaweza ukaingia kwenye depression. Fitna inaweza ikakufanya ukapoteza maisha yako, fitna inaweza ikakufanya ukaharibu kazi, inaweza ikakuharibia kwa watu, inaweza ikakuvunjia mapenzi, kwa sababu elewa, kullu ni'ma mahsud, neema ndio inahusudiwa. Kwa sababu sisi Waswahili pia wazee wetu wanatuambia vipi, hasidi hana sababu ya kuwa asikuhusudu, kwa sababu fitna na husda hivi vinakuwa vinaendana. Kwa hiyo mtu anakuvurugia vurugia tu, yani hahitaji sababu, kwa sababu kila baraka, kila neema, basi nafsi ya binadamu itahusudu. Kwa Kwa hiyo yule mwangalia na podcast yake ndo anajifanya kamleta Sabra Machano. Sasa Sabra Machano hatumpati, anajifanya anajikuta sasa hivi, ngoja tuambie watu kama podcast yake si nzuri. Yule pale ndo sasa hivi anajifanya ndo amefungua biashara. Like they don't care the struggle. Yani mtu, kuna watu basi tu kwa sababu ni self prophecy. Kwa mimi huambia watu sana, mtu akiwa anafanya vitu kama hivyo, jiambie they could never, wao wasingeweza kuthubutu kufanya robo ya kile wewe ambacho unafanya. Kwa hiyo kutokana wao hawawezi, misery loves company. Kwa hiyo tena wanataka tena tuwe sote tukae tuvurugane, and that's the essence. Lakini watu wengi kwa sababu haizungumziwi kwa lugha ya kawaida au tukaiweka kwenye relevance ya maisha tunapokwenda, unaendelea tu yule, alafu elewa, anayekufitini anakuwa anaweka kazi. Mtu akaweza kukufitini, lazima wengine wazungu wanawaita hawa narcissist, ndio wanakuwa like fitna, husda ni part of narcissistic tendencies. Mtu ambaye atakuwa amekusoma, amejifunza, anajua kupita wapi, alafu atakuwa karibu na watu. Yaani kuna watu wanapoteza na wako wengi wanapoteza muda, maisha, resources, pesa, basi tu fulani asije juu. Maana tunasema laiti waje, sio wenye tara, tunasema laiti waje angekuwa fungu za riziki. Hey, wengi tungelala njaa. Sasa understanding that helps you kuishi maisha yako kwa amani na furaha. Kwa hiyo kwa sababu ukiwa na amani, ukiwa na furaha, kwa hiyo mtu akikufitini, mimi unaona mimi binafsi na, yani akiba kubwa ya fitna kama hizo inakuwa boundaries. Ah, kumbe wewe unanifisidi, unapita pita kunisemea uongo. Okay, I remove access. Hutokuwa tena na ukaribu, kwa sababu lazima tujue watu gani wanawapa taarifa wabaya wetu, wanawapa watu wetu wa karibu ambao wanawa inform wabaya wetu walio mbali, kwa sababu lazima linatoka ndani yako. Usipokaa ukawa unasema unajitathmini, ufiki. Kwa hiyo unaweza ukaando kama vile unatia maji kwenye pakacha, wewe humo unajaza, alafu unajiuliza mbona hayajai. Wewe unajenga, kuna mwenzio anabomoa, wewe unajenga, unabomoa, unafika wapi? So I think hiyo inakuwa kwa lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu ukiwaambia watu sijui narcissist, sijui hoovering, sijui nini, hawakuelewi. Sisi Kiswahili wanaelewa kwamba watu kuna fitna, watu tunaelewa kwamba kuna husda, tunaelewa kwamba wengine wanasema kuna uchawi, kuna watu wanasema tunaharibiana, kuna watu tutasema hatutakiani kheri, kuna watu. Kwa hiyo kuna watu wazuri, kuna watu wabaya. Watu wema watakukuza, watakupa furaha. Watu wabaya watakuvuruga. Ikiwa utapambana, utakuwa na tools za kujisaidia, basi utajengeka, utakuwa imara. So it's just how, ni namna mindset yako unajiweka vipi. Kwa hiyo ndo maisha. Fitna mwenzangu haziepukiki, lakini mimi ukinifitini hakikisha sikujui. Nikikujua na deal na wewe. Na simply by removing access. Baadaye utakuwa utaonekana wewe ni mpumbavu, mjinga, muongo. Kwa sababu sasa hivi utakuwa hupati tena taarifa za kuweza kuzua. Sijui you get?
Nakuelewa, nakuelewa.
Yeah.
Lakini watu wengine though, yani ndio hivyo tena, kwenye familia unakuta kuna watu wamekuzwa either mama ama baba ni wana maroho mabaya, na wao ndo wanarithi, ndo hapo mafitna, na wao wanakuwa na mafitna mpaka wakiwa watu wazima. Alafu kuna ile ya fitna ya kuwa tu mimi mwenyewe tu nachukia watu wengine wafaulu, ni mimi tu ninachukia, sio kwamba hata nimerithi wala nini. Umeshaelewa eh? Ziko, mimi nadhani kabisa ziko za aina mbili. Ndio kama ulivyosema, inabidi ufikie mahali kwenye maisha wewe mwenyewe ujitambue, ujielewe. Kuna vitu ambavyo hata kama umekuwa kwenye familia ambayo haina upendo, wewe amua kwamba unataka maisha yako yawe yenye upendo. Hata kama umekuwa kwenye familia yenye fitna, basi wewe mwenyewe kuwa jisogeze, jiondoe ili uondoe zile.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Kwa sababu usitarajie kufanyia watu mabaya na wewe ukaishi maisha mazuri. This is what I remind people. Usitarajie kutendea watu mabaya alafu wewe ukawa na maisha mazuri. Sawa, utaona raha unamfanyia fitna. Mimi naambia watu finally uzeeni. Angalia wazee. Wazee walioishi vizuri utawaona katika uzee wao, watakuwa na watu, watakuwa wanawapenda watoto wao, wanawapenda, wanawajali, wanathaminiwa, wanaheshimika katika jamii. Wazee waliokuwa roho mbaya, wazee waliokuwa wabaya, watu wazima waliokuwa washenzi, waangalie wakuwa watu wazima hawatakiwi na mtu, wanakufa vifo vibaya, wanakuwa wako. Kwa hiyo unaweza sasa hivi ukajiona una nguvu, unajimwamba fai, lakini kule mwisho kule tunakokwenda kwenye maisha kule, mtu ndo unakuja unakutana tu vile unavyofanyia watu, na wewe unakuja tu, atakuja atakukuta. Kwa sababu hao watu no matter wawe vipi, watu wanapenda kuharibia watu, hawawezi kupata mapenzi, hawawezi kupata na wao watu wa kweli, watakuwa na waharibifu wenzao ndo wanaowazunguka. Kwa hiyo mwisho wanageuka samaki, wanalana wao kwa wao. Patamu panakuwa hapo. Kwa hiyo ni muhimu ndo maana peji yangu mimi naelewa kwamba mimi na katika utajiri wangu mkubwa sana katika maisha ni kuweza kupata fursa ya kuingiliana na watu wa namna nyingi, wa maisha mingi tofauti, level tofauti.
Nimekulia kwenye jamii ya kidini, nimekulia pengine kuna maskini, nimekulia mimi nimesoma international, nimekulia nimekaa Moshi, nimekaa Dar, nimesafiri. Kwa hiyo nimeona watu wengi. Kwa hiyo kuna ile the universal truth ya maisha ya watu ni kwamba utalipa unachokitenda, na dunia ni hapa hapa. Yani wa physics in physics wanasema the action equals to opposite reaction, si ndio? Kwa hiyo unachokifanya ndicho kitakachokurudi. Inawezekana kisikurudi pale pale ulipokifanya, lakini kitakurudi baadaye. Kwa hiyo mtu ukiwa na awareness hiyo, ukaelewa hiyo, naamini wale watu ambao kidogo roho zao hazijapiga kutu, anaweza kajiambia da, hapa mimi nibadilike. Lakini kuna wengine tena au tena unakuwa washarifiki, wanakuwa kama vidonge vya uzi, wazunguka huko wanazunguka huko. Sasa watu kama wale, the only thing unaweza kufanya ni kujiwekea mipaka thabiti, kujilinda nao. Kuna watu ni wa kujilinda nao. Sasa imagine wewe, ndo kama ile tukirudi kwenye ndoa, ushaona mtu kama huyo ambaye ni fisadi, fitna, mbaya, mharibifu, anapenda, afu wewe unamuita mume wako, alafu unajiuliza kwa nini ufanikiwi. Utasema unarogwa na kila mtu, kumbe umekaa na jini ndani. Basi binadamu umekaa na mtu ambaye hapendi unajua ipo eh? Kuna waume hawapendi kuona furaha za wake zao. Kuna wake hawapendi kuona mafanikio, anajikuta mume wangu akiwa na mafanikio mimi anaweza kuniacha. Kuna wazazi wanaumia na vipawa za watoto wao, wanaambia memzamia alafu Mungu kambariki. Ni hii roho ya wivu sote tunayo, na ndio maana kila binadamu ana capacity ya kuchagua. Tuna propensity ya kufanya ubaya na tunaweza kufanya wema, sote yote mawili. Swala linalotofautisha, je, unaamua maamuzi gani? Kwa hiyo maisha yako ni combination, ni mjumuiko wa maamuzi yako, ndio maisha yako. Ulitendwa na wewe ulifanya ubaya, ulilipa wema, umefanya, kwa sababu kila ukienda vile maisha yanavyokwenda ndio mwisho kule unakuja unajikuta namna fulani maisha uliyojenga, watu uliokuwa nao, experiences uliokuwa nayo, ndio ile tunaposhangaliwa kina sisi, unajikuta mazito yote uliopita, yes, lakini kuna mema mingi ambayo pia nimefanya. Sio wote watasahau wema. Kuna wale wanaomba Sabra njoo, mimi na wewe hatujuani, lakini there you go, you came, umekuja, umenitembelea, tumezungumza, tumeconnect, leo hii tunawanufaisha wengine kupitia hapa. Kwa hiyo there for me, wewe umenufaika na mimi nimepata tija, na anayesikiliza anayeangalia kwako pia na yeye amepata tija, na ndio maana yatakuwa ipo hapa. Kwa hiyo maisha ndio yanakwenda kama hivyo, huwezi kujua baraka yako iko kwa binadamu gani. Unajua Mungu saizi ashuki tena kwa akakuletea malaika Jibril akaleta wahi hapa tena, eh? Lakini Mwenyezi Mungu baraka yako, mshahara wako unatoka kwa bosi wako, next opportunity iko kwa binadamu mwingine. Sasa unajua, unamjua nani ndo amepewa baraka yako. Sasa unapokaa ukafanya fanya upuuzi, unaweza ukajikuta ukajiambia, unajiharibia mwenyewe. Kwa hiyo mtenda wema hutendea nafsi yake na mtenda ubaya hutendea nafsi yake. And that's the message I like to remind people. Kwa sababu wengine sisi tunachekwa, we mjinga yule baada ya kumlipia and I'm like for what? Ili iweje? Siwezi kushindana na mpumbavu, yeye atanishinda kwa uzoefu wake wa kufanya ujinga, mimi nitakuwa kama mimi. And then eventually watu wanakushangaa, da, wewe sasa una bahati. Na bahati hivi, hujaona nilipokuwa napambana na najitahidi kufanya maamuzi sahihi with integrity every step of the way, afu eti una bahati, afu wewe unapendelewa, wewe sijui nini, and you're like yeah. Na wewe ukitaka kupendelewa, ukitaka kuwa na bahati katika maisha yako, tenda wema, wema unakurudi tu, na wema na au wabaya watakujenga na wema watakusaidia. Kwa hiyo mtendee wema utendee nafsi yake, mtendee ubaya utendee nafsi yake. Ukielewa hiyo, you're like, ah, bwana huyo amenifanyia ubaya fitna, huyo atakuwa yuko sawa, akili zake haziko vizuri. I no longer personalize chochote kinachotokea. Ikitokea kitu nakisikiliza, ni muhimu kusikiliza, eh? Nasikiliza huyu kakusudia nini? 1 2 3. Is it true? No, napotezea. Yes, okay, hichi ni kweli. Naweza kukibadilisha? Siwezi, napotezea. Then nataka kubadilisha? Yes. Otherwise then bwana tusisumbuane. Kwa sababu moyo wenyewe una nafasi. Ndio kisha tunajishangaa wanawake kaanguka kwa pressure hafla. Sijui ana goita, ana cancer, ana hapati usingizi, ana maradhi gani? Like wanahitaji, wazungu tunaambia autoimmune diseases. Haijulikani sababu gani, tumejaa maradhi, moyo, nafsi imejaa mambo. Oh, mimi naambia tu kifua changu mimi kinabeba maziwa tu, akibebi mambo. Sina kifua cha kubeba mambo. Na kuachia, I will tell you, okay, this is alafu nayaacha hapo hapo. Like mimi I am famous for that. Watu wananijua mimi wanajua. Yani mimi nasema I process nayaacha. Like naacha. I try kila siku unaamka mapema. Sasa ndo I share this message because again Malkia wa Nasaha ni marafiki zangu ambao wanasema, wananiambia vipi Sabra, tunanufaika sana na your viewpoint. Kwa hiyo share kwa watu wengine. So again ikaanza kama siara, imeenda hivyo na ndo inaendelea kuenda. Na sasa hivi imagine hakuna kitu kinanipa faraja na kukutana na watu wazima wananizaa, wananiambia umenifunza. You're like, mtu mzima anajifunza kutoka kwangu mimi.
Na
So again, Maisha ndo haya bwana, kila mtu na maamuzi yake. Wewe ishi maisha yako, na alioamua kuishi maisha yake unamzama vizuri. Mipaka tumezungumzia red flags, lakini vile vile standard muhimu bwana wewe, kila mtu akae kwa level yake. I think that's the thing ambayo tuna lack sana katika maisha yetu sisi Waswahili. Alafu unaonekana mbaya ukiwa na standard. Mtu kama vile unamdai kula yako, ndio mimi sitaki kula kitu fulani, mimi nataka kula, pengine nataka kula biriani, ndio sinafanya mimi kazi. Unakuta kuna watu wanakasirika, mimi si ndo ninapambana, mimi si ndo mfano naambiwa amechanganyikiwa, anatokana kwenye mitandao, simu yangu basi usinisikilize. Alafu baadaye tunaomba biashara yetu tutangazie ulikuwa si ulikuwa unaambia mimi nimechanganyikiwa. So dunia ina watu bilioni 8. Actually everybody yuko concerned na maisha yake. People do not care about other people. Kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo ndio maana mimi napenda kuwakumbusha, na hasa wanawake, kwa sababu malezi yetu yanatufanya tubebe, tushughulike. Like a woman, how we defined kama mwanamke. Ukimsikia mwanamke ni mama, mama yake fulani, mke wake fulani, mtoto wa fulani, shanga. Like our worth is defined kwa uwezo wetu wa kuweka thamani kwa maisha ya watu wengine. Na ndio maana unakuta inaonekana very radical kwa Sabra kukwambia wewe kama wewe, maisha yako kuwa priority katika maisha yako. Mie kabla, mie hakuna cha watoto, mie hakuna cha watoto. Unaambia mna roho ngumu. Ndio, kwa sababu my children deserve a happy mother. If I'm not happy, nitawakasirikia na wao. Kwa hiyo my happiness is a priority. Sio umenifahamu eh? Like, na imenichukua muda kuyatoa hayo tulikuwa tunasema kuyatoa yale, na mambo mengi watu wananishangaa, Sabra umelelewa hivyo. No. Nimelelewa kama nyie, vurugu, kumto, tafrani kama watu wengine. Lakini hajaambia mbona hivi vitu havinipi furaha, kwa sababu ni ujinga kuendelea kufanya mambo ambayo unayaona hayakufikishi kule unakotaka kwenda. Sasa unaendelea nini? Ni kama vile tuseme mami, uko kwenye safari, usha take a wrong turn, njia sio, unajiona hii njia nilopita sio, mimi nakwenda kule, nime miss the exit, alafu nikang'ang'ane tu, madhali ndio shapita, ngoja niende. Mjinga alinigeuza. Like, find another way. And that's with life. And I think we don't talk about enough starting over, kuanza upya, kukosea, kukubali makosa, kujisamehe, kujipenda, kujithamini, kupambania maisha na hela. Oe, maisha yote haya hela. Okay, hela inapunguza matatizo mengi. And people hate to hear that, especially from women. And so tukiongelea hela, hela ndo kila kitu. Kwa hiyo if you're not okay, hela haitokufika. Utapataje nguvu sasa ya kupambana? Ndo unajikuta ndo tunarudi tukianza kule mwanzo, ushakerwa na mume, ushatoka na stress, unazipeleka kazini, unakutana na fitna, unakwenda kule, hata ukilala unajiuliza maisha yangu, and before you know it you're old, you're like, what did I do? Ati mimi nikawe marehemu aliyezaliwa akazurura akafa. Wewe niliishi.
You know, Sabra, unaongelea vitu vya maana sana, kwa maana yani kuna mambo mengi nimependa ulivyoongelea kuhusu jifahamu, jitambue, standards. You gotta set those boundaries, lazima uwe na standards. Alafu kitu kingine pia kikubwa, yani ambacho nilikuwa sikifikiriagi lakini nimekifikiria ghafla, unaposema kwamba kweli finally uzeeni, ni kwamba kweli saa nyingine unaona kuna wazazi wana struggle sana wakiwa wazee, ama watu wana struggle sana wakiwa wazee, watu wanaanza kusema hey, watoto wake wako wapi, ama ikafanya ikapanda ikashuka, kumbe ndo hayo unayosema.
Finally uzeeni.
Wakati wako ujanani walicheat.
Au watoto uliwalea vipi hata hawakutaki wewe leo mtu mzima? Uliwafanya nini?
Naonaga
Kumbe ulikumta watoto, umebaka watoto, umevuruga watoto, alafu oh, wewe sema ulichofanya.
kila mtu anakukimbia. Yani oh my gosh, vitu vingi sana vya kujifunza hapa.
Yeah.
Lakini pia kitu kingine kikubwa ulichosema ni kwamba ambacho mimi kinanifanya nifikirie kwamba hata watu wengine wanapata matatizo ya msongo wa mawazo na ugonjwa wa akili kutokana na matatizo ya kwenye ndoa na fitna na yale mambo mengi wanayobeba rohoni. Unajua ni kazi sana kubeba mabaya, eh? Kuzunguka na mabaya kila saa na mahasira kila saa. Hata mimi ndo nasemaga hivyo, ndio maana nikasema we level so well together, kwa sababu I am the same way. Hey, if it doesn't, ndo nilikuwa kuna video nilitengeneza nikasema every like huu mwaka nimeelewa kwamba kuna watu ambao ninahitaji kuwaacha nyuma. 2024, hey, tulikaa vizuri hey.
Tunaambia tata.
Bye. 2025, hatutaenda huko pamoja. Umenielewa eh? Yani kuweka zile boundaries na kusema kwamba huyu ndo mimi, haya ndo maisha yangu na hivi ndo ninavyotaka kwenda. Lakini pia kitu kingine ninachotaka kusema Sabra ni kwamba ndio maana mwanzoni sikutaka kukuintroduce kwa sababu you are such a well-rounded woman, alafu you are so big in a sense kwamba Yani mtu anaweza akajiuliza hivi huyu dada hata anakasirikaga, kwa sababu yani you feel so open, so light, umeelewa eh? Na mwepesi, yani hubebi na vitu mazito you know, umeelewa eh? Alafu mtu mwingine anaweza kusema ah, Sabra ni kwa sababu jamani, kama ulivyosema, ye Sabra ulilelewa. Watu wengine wanaweza kukuuliza Sabra wewe unafanikiwa kwa sababu ulilelewa hivi, na wewe ndio unasema hapana. Kuna kipindi kinafikia kwenye maisha inabidi na wewe mwenyewe ukue, uangalie nani umuhimu wako wewe uko wapi, unajitambuaje, kwamba kuna mambo mazito sana, inabidi mambo mabaya na mazito, inabidi wewe mwenyewe uamue, ukae chini useme hapana, I'm gonna work on this, haya nitayaacha, mimi nataka niende njia hii. Ndio yale mambo ya exit. Geuza, rudi, ingia njia hii, usiendelee kung'ang'ania kwenye ile njia ambayo inakufanya ubebe mambo mengi mazito mpaka unajiletea magonjwa. Anyway, najua muda wetu umeshafika. Haya, 2025, theme ya 2025 kwako ni nini? Yaani kwamba ni mambo gani?
Happy? Mie 2025 vitu vitatu. I want to find joy, I want to be happy, I want to be at peace. Nataka niwe na amani ya maamuzi yote nzuri. Like, nataka nitafute amani.
Tayari una
Mtu ambaye anavuruga maisha yangu au yani hii furaha ambayo niko nayo leo imenibidi nijitoe katika dimbwi kubwa la huzuni, la maumivu, na ndio maana I smile kila opportunity ninayopata because I have nishalia vya kutosha, nishaumia vya kutosha. Alafu na jingine, yani 2025 naangalia ku scale my business, ushanifahamu, yani to challenge myself kufanya vitu ambavyo, kwa sababu twende turudi, for the last couple of years pia nimejificha sana because kila mtu ana uoga wake. Mimi nilikuwa naogopa sana husda na fitna na vurugu, because ni rahisi kusema una changamoto, maisha magumu, lakini watu wengi hawazungumzii changamoto ya kuwa na baraka na ku navigate maisha wakati watu wanakuwa so uncomfortable. Wewe ni mwanamke unajiamini hivi? Naulizwa kitu gani kinakufanya wewe mwanamke kama wewe unajiamini hivi? Umejiamini nini kufanya video kama hivyo? Hivi umejiamini vipi kuwa single? Umejiamini ndo unajifanya umesoma. Like mazuri yangu ambayo nimeyapambania had been weaponized against me, mpaka kuna kipindi nikawa najuta, najiuliza, Mungu wangu, kwa nini ulinipa baraka zote hizi? Lakini at the same time najiangalia, hizi baraka pia zimekuja baada ya mitihani mikubwa kama hii sasa hivi clarity niliyokuwa nayo hivi ninavyoongea, Sabra wa 2020 na UMD wake hakuwa Sabra huyu wa sasa hivi. Hii dhoruba ya miaka hii 4 ndiyo imenitengeneza nilivyo sasa hivi. So nimesema 2025 nataka ni embrace what is good about me. I want to share more about what is good. I want to inspire because tumezungumza changamoto muda mrefu, na ndio maana kama utaona even the videos I do ni kwamba we look forward, we look to the future, tunaangalia kwamba je, maisha yangu 10 years from now natamani yawe vipi? Alafu je, sasa hivi naweza kufanya vitu gani vidogo vidogo ambavyo naweza kufika pale? Nimesema mwaka huu najitaka jitahidi zaidi kuwa grateful, kwa sababu baraka ukiwa unazishukuru ni unatakiwa uzihadithie. Baraka hazifichwi, kwa sababu ni kama tunaambiwa kama mti, hakuna mti ambao unakula matunda yake, si ndio? Hakuna mto ambao unakunywa maji yake. Ndio nature inavyosema. Zile baraka za maisha, za dunia, za ardhi, za mbingu zinatupata sisi wengine. Sisi ndo tunapata kivuli, sisi jua ndo linatupa sisi mwanga. Mwanga wa jua ulisaidii jua, ni sisi. Kwa hiyo zile baraka zetu inabidi nimesema nahitaji challenge kutoa kwa wengine, kutoa kwa maisha, kutoa kwa familia, and to share the journey, the good, the bad, the challenge, in hopes kwamba some girl, kuna kijana wa kike wa kiume anaweza akaangalia akasema da, even for the sake kwamba Sabra kapitia haya na ameweza kusimama na amefurahi na ameishi maisha yake, basi na mimi ninaweza, basi mimi nitajihesabu nimeweza kusucceed. Lakini at the same time ndo hiyo iliyokuwa nafanya, sitaki pia, kwa sababu hiyo ndo watu wengi wenye mafanikio, and I think hiyo ndo inanifanya mimi tofauti na watu wengi wana relate na mimi, kwamba mimi sifichi yale mazito ambayo nayapitia. Unajua successful people, watu wengi hawarelate kwao kwa sababu wanajifanya kama vile kama ilikuwa rahisi, kama manake mimi nimesoma, oh, umesoma ngapi wewe? Kwani kusoma dili? Oh, manake sijui familia au kwani kuna mtu aliokotwa? Oh, manake mie ni manake I work hard. Work hard gani wewe? Wachukuzi wanafanya wana work hard, mbona wewe matajiri? Like we're not honest enough. So I wanted to be vulnerable. I want to, and najua itakuja na changamoto zake, lakini I want to be able kuwa, because this is one thing I've always wanted, ni kuwa yule mtu ambaye ningetamani kumtizama nilipokuwa mdogo. Like nilikuwa natamani kuwe kuna mwanamke ambaye namtizama nasema da, au uweze kufika. Na ndio maana najitahidi sana ku grant people access kwangu mimi waweze kunifika, because my story, I know it, I live it, it's kwangu mimi ni kawaida, but my story ukisikia wewe, pengine wewe itakunufaisha, pengine mazito yangu mimi vipi nimepita, pengine itakupa wewe mwanga, maumivu yangu mimi pengine itakusaidia wewe uepuke jambo nyingine. So I said more sharing, more honesty, more rawness, more vulnerability, more joy. Yani ni kulive fully. Haya maisha jamani, sio marehemu atarajiwa mwenzangu mpenzi yangu hadi hapa saizi. So and that's how my page and the different ventures ambazo nazo planned, that's how it's going to look like. Because what next? Okay, tushajua changamoto hizi, ndo changamoto hizi, ndo mitihani katika ndoa hizi. What next? How can we find joy? How do we be happy? Mahatma Gandhi alisema, become the change that you want to see.
Yep.
So na mimi nitajitahidi kuwa yule ambayo mabadiliko ambayo natamani kuyaona katika maisha, basi na mimi nitayaishi inshallah.
Sabra, kama nilivyosema, yani hamna mtu mwingine yeyote ambaye nilikuwa naweza kumdhania anaweza kuongelea hivi vitu besides you. Nataka nikupe maua yako kwamba kitu nilichofurahi sana ambacho nadhani yani kinakuja so authentic for you ni wakati ule tulipokutana ukanikaribisha kwako, tukakaa tukaongea. Yani nilikuwa natamani ningekuja na equipment zangu kabisa za podcast ili ni rekodi yale maongezi, kwa sababu it was so authentic. So, kutokana na culture zetu sisi tunapenda zaidi ile kuwa in the back, umeelewa, eh? Rather than kuongelea vitu kweli vinavyo tubugudhi sijui tu.
You're making me blush. Jamani, na blush sasa, eh?
Ninapenda ile ulivyo mwazi, ninapenda ile unavyopenda kuelimisha jamii na kuongelea vitu ambavyo viko so valid vinatutokea sisi kama wanawake. Na yeah, yani I just want to give that to you. So najua pia na foundation.
Yes, yeah. Yeah, ni mwanzilishi wa Warrior Women Foundation ambao ni taasisi iliyokita katika kuwainua wajasiriamali, kuwasaidia kupata masoko, kufanya biashara zao ziendelevu katika kulipiga vita janga kubwa la ukatili na udhalilishaji ambao uko umeshamiri katika jamii yetu, na udhalilishaji wa aina zote ambao naamini hicho ni kitu kikubwa, kwa wazungu watasema ni elephant in the room, ambayo inawaweka nyuma watu wengi wa rika tofauti kupambania vile vitu wanavyohitaji. Kwa hiyo Warrior Women Foundation inajikita kwenye hilo, na video ambazo zinazifanya zinajikita zaidi kwenye empowerment. Kwa hiyo kuangalia jinsi gani, kwa sababu kama mchumi najua kwamba informal sector, hii sekta isiyo rasmi, ndio inaajiri watu wengi zaidi. Kwa hiyo laiti watu wengi wangekuwa wanapambania kutafuta hela na kujijengea maisha wanayoyataka, basi nchi yetu kwa ujumla itapata maendeleo makubwa.
Okay, you don't know how much mimi mwenyewe nimejifunza. Yaani kuna vitu vidogo vidogo vingi umegusa gusa hapa na pale kwenye kichwa changu. I'm going, wow, wow, wow. I never thought of that. I never thought it like that. So natumaini pia watu wengi watasikiliza haya maongezi, nawe pia utajifunza mengi. Mimi napenda sana maongezi ambayo yananisaidia hata mimi mwenyewe kukua. Na hivi ni vitu ambavyo kila siku kwenye maisha yetu we have to hear them ili tuweze kujua jinsi ya kujibadilisha na kujiamini na kujithamini.
Yeah.
Kwa hiyo Bi Sabra, asante sana kuwepo kwako hapa Jiongeze Podcast. Nimejifunza mengi. Biashara yako, so lazima tukutangaze biashara yako, watu wanakupata wapi? Mtu akishuka tu pale Zanzibar akasema nataka niende nikamuone Sabra na duka lake, nikanunue vitu, nikamsupport, wanaenda wapi? Duka liko wapi?
Wanakuja Kariakoo. Zanzibar kuna sehemu inaitwa Kariakoo. Wako watu wengi wanadhani ni bara. Zanzibar kuna sehemu ni Kariakoo ambayo sisi tuko upande, kuna mlango wa Miembeni. Nambari zetu ni 0655 040457. You can WhatsApp call whatever. Na mizigo pia haijalishi kwamba uko Zanzibar tu. Tunasafirisha bara, mikoa yote, tunasafirisha nje ya nchi. Anything that you want, ukitafuta tunaongelea, alafu tuna ship. Kwa hiyo hiyo ndo, so thank you for this shout out and I appreciate it. Kwa hiyo jamani, mtuungishe maneno, kazi na dawa.
Yes.
Kwa hiyo
That's one thing about you. I love it. I love it. Yani unajuaga jinsi ya kuwaleta watu, kuwavuta watu. So thank you so much, na natumaini tutaendelea kuwasiliana ili tuweze kukurudisha tena, kwa sababu I know kuna watu wengi sana utakaowagusa.
hujatosheka, nishakuona hujatosheka.
Yeah. No, mimi sitoshi. Napenda kuendelea tu kusikia, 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 kusikia. And thank you so much again kwa kunijoin hapa kwenye Jiongeze Podcast. Nafurahi sana na nashukuru sana.